Nashukuru umekuja tena kuniona, lakini nilikuwa na changamoto kidogo Raki. Hapa ndani nilipo hakuna mtu yoyote ambaye anataka kunisaidia, na kwa kweli nilikuwa natamani niweze kupata mwanasheria ambaye atafuatilia swala langu. Nisamehe kwa kukusumbua, kwa sababu sistahili kuweza kukusumbua, lakini nitafanya nini Raki? Tayari niko hapa. Naomba unione huruma, kwa sababu najua unaweza, uko katika sehemu ambayo unaweza kunisaidia. Saidia niweze kupunguziwa miaka.
Maria, kiukweli sitaki kukuahidi chochote kwa sababu mwanasheria mimi sijui. Labda naweza kuongea na bosi wangu Tony akaweza kunisaidia. Lakini Maria, unaona hasira mahali zilipokufikisha. Ni vyema ungeuliza, ungejua upande wangu, ndipo ungejua uweze kuchukua maamuzi gani. Lakini umechukua maamuzi ya hasira ambayo yamekuwa ni mabaya, yamekuweka katika nyakati ambazo ni ngumu sana kwako. Hichi ndo kitu ambacho ulikuwa unakitafuta.
Hapana, hupaswi kunihukumu kwa sasa. Mambo ninayopitia ni magumu na ninajuta. Sio kitu nilichokuwa nakitaka. Nilitamani kuwa na maisha mazuri. Nilitamani kuwa na kila kitu ambacho nilikuwa nahitaji, lakini nilipovikosa ndipo hasira yangu ilizidi kufika. Nilipoona baba yangu anapoteza kila kitu, sikuwa na njia ya kuweza kumsaidia. Nilianza kutengeneza maadui kichwani mwangu, na ndio alionipelekea mimi nikawepo hapo.
Maria, mimi nitaongea na bosi Tony na nitajaribu kuweza kukusaidia kama rafiki yako, kwa sababu siwezi ku pretend na kusema kwamba eti nitakusaidia kama mume wako aliyepita. Sikuwa kama mume kwako, nilikuwa ni kama kijakazi wako, na sijutii kuweza kukufahamu kwa sababu umenifundisha mengi sana, hasa namna gani ukiwa hauna pesa unavyokuwa useless. Nilikuwa ni useless, lakini hilo sio lililonileta hapa. Nilikuja kukusalimia na kuhusiana na hilo swala la kutafutia mwanasheria, nitajaribu na nitakurejeshea majibu nimefikia wapi.
Asante sana Raki, ubariki. Una moyo wa kipekee. Najua kama ningekuwepo ni mimi na wewe uko nje, labda nisingeweza kufanya hayo yote ambayo unanifanyia sasa hivi. Labda ningekuwa ni mtu ambaye nina kiburi na jeuri, lakini angalia, mimi ndo nimekuja kuishia hapa. Nisamehe sana Raki, sina maneno mengine ya kuweza kusema zaidi ya kukuomba msamaha.
Unaenda wapi na hivyo visukuna kama mbuzi? Unaenda wapi? Mama, umesahau wewe ulikuja ukapigana na mke wa bosi, mtarajiwa wa bosi, ukapigwa toto bani, hapa hakuna kuingia. Leo unakuja tena katika hoteli hii. Yaani wewe ni mtu gani unasahau haraka namna hii dada? Eti anti, shangazi.
Kwa hiyo ina maana nyinyi hamtaki wateja, hamtaki wateja, mnafukuza wateja eh? Eti kwa sababu ni mke wa bosi, ameolewa na bosi wako yule. Mnamjua yule ni nani? Ni kidampa tu kama kidampa mwingine. Kwa taarifa yako, yule msichana alikuwa ni mfanyakazi wangu, amefanya kazi kwangu sana, na alitembea na mume wangu akampa ujauzito. Unaweza kwenda kumsimulia bosi wako. Na baada ya kumpatia ujauzito, mume wangu nilipogundua hilo, alimtelekeza huko na kumfukuza. Ndipo bosi wako akaenda kuokota takataka makombo.
Eti unasema nini? Umekuja kusema nini hapa? Hivi unajua wewe hizo maneno unazosema wewe utapigwa makofi wewe. Nitakusulubu. Sasa wewe na yule mwanamke wa bosi nani zaidi ya nani? Unajua wanawake wengine nyinyi bwana ni kama hamna akili nzuri. Eh? Angalia mwenyewe unaonekana una njaa. Nini unachokitafuta hapa? Usimwinde bosi, tayari ana mke wake. Sasa wewe na yule mwanamke wa bosi unaweza kuzungumza kabisa wewe. Eh? Eti wewe umekaa kama embe dodo, hujulikani kichwa kiko wapi. Kichwa kinaonekana kwa sababu umevaa mawigi, kiwiliwili, mgongo umeungana na kiuno. Sasa unakuja kumtukana mtu ambaye amegawanyika, ametawanyika. Unaona kichwa, unaona mgongo, unaona kiwiliwili cha chini. Sema tu ni mke wa bosi, sipaswi kumtamani.
Ndio maana ukawa mlinzi, kwa sababu akili zako zinaonekana ziko kwenye suruali. Na wanawekaje mlinzi kama wewe? Wewe utaweza kupigana na nani eh? Kwa taarifa yako, nilikuwa nimekuja hapa niweze kula, lakini kwa sababu umenizuia, Wala hata sioni shida, ziko hoteli nyingi sana, naweza nikaenda huko, lakini mimi nimeshakwambia yule ni kidada cha kazi cha kwangu. Huyo bosi wako anafikiri amepata mali, lakini kapata uchafu. Fikishie bosi wako, kabeba uchafu wa sumaku.
Natamani niweze kusimama na kukuimbia kwa uzuri uliokuwa nao, kwa namna unavyonivutia na kupooza moyo wangu. Amanda, sikujua kama ningeanguka penzini kama nilivyoanguka sasa. Sikujua kama ningeishiwa pawa kama nilivyoishiwa kwa sasa. Ama kweli najiona Tony kidume kwa kuweza kukupata. Mtoto umekamilika kila sehemu. Hakuna sehemu ambapo naweza kusema Amanda ana mapungufu. Una utu, una huruma, una upendo, una kila kitu ninachokitaka.
Tony, nafurahi sana wewe kuweza kuniambia maneno kama hayo. Kiukweli hata mimi nimebahatika, nimepata mume mwenye upendo, mume ambaye ananipenda, ananipatia kila ninachokitaka, yuko pamoja na mimi, ananisapoti katika kila kitu. Unajua ni watu wachache ambao wenye bahati kama niliyokuwa nayo mimi. Kiukweli niseme mimi Amanda nimebahatika. Namshukuru Mungu kwa kuweza kuniletea wewe, na ninakuahidi nitakupenda, nitakujali na kukutunza kila wakati, na ninapokuwa nimekukosea, tafadhali niite kwa utaratibu kabisa, unieleze na kuahidi nitajirekebisha.
Yaani Mungu anipatie nini tena? Gunia la misumari? Hapana. Amenipa yani mwanamke ambaye anaongea kwa karba, yaani ananifanya moyo wangu wenyewe yani mapigo, yani nikiongea natamani tu kuendelea kukusikiliza mke wangu. Sipati picha siku yetu itakapokamilika na kweli nimekuweka katika mkono wangu na unaitwa mke wa Tony. Furaha nitakayokuwa nayo. Naamini hata mama yangu huku alipo atakuwa na furaha. Sikuweza kumuoa Ana, nimeoa mwanamke ambaye nampenda. Eh? Njoo.
Tony mpenzi, kilichobaki ni sisi kumwomba Mwenyezi Mungu atuongoze, atufikishe katika malengo yetu salama, na pia aweze kutubariki kila nyakati, sio mali bali kwa upendo, na aweze kutulinda shetani mbaya asije akatuingilia. Mimi nina hakika sio tu kwa sababu wewe ni mtu fulani katika jamii, lakini kitu kilichoko ndani yako, upendo, namna ambavyo unavyowajali wakubwa kwa wadogo, walionacho na wasiokuwa nacho, ni kitu kinachonifanya mimi na kuheshimu.
Oh, kumbe kina Tony hawako nyumbani. Nilikuwa nimekuja kuwaona, lakini kama hawako nyumbani basi mimi sitokaa. Vipi mdogo wangu, unaendeleaje? Mbona kwangu hutaki kuja?
Naendelea salama kabisa kaka Tony, lakini wewe umetukimbia bwana, umekaa mbali na sisi na tumekumisi. Kwako hujanialika kakaangu, na kujaje?
Sasa mdogo wangu, kweli wewe ni wa kukualika? Wewe unanipigia tu simu moja unaniambia kaka, leo mimi nataka kuja kwako. Eh? Sio kila siku unakaa tu na Amanda na Tony, halafu mimi nakaa kule peke yangu. Unakuja kunisalimia siku moja moja, tunapika tunakula pamoja. Mdogo wangu, hata mimi pia ni kaka yako, usilisahau hilo, eh? Sio mpaka nikualike. Yaani wewe unaweza hata kutokea tu asubuhi ukaniambia kaka, mimi niko hapa Jumamosi na Jumapili, lakini kwa sababu hizo siku nyingine mimi nakuwepo kazini.
Kwa kweli nitatafuta siku nije nikutembelee kakaangu. Nimekukumbuka kwa kweli, hatujakaa siku nyingi na kuweza kupiga hadithi. Vipi, unaendeleaje kakaangu? Lakini uko salama?
Niko salama kabisa mdogo wangu, tunakimbizana huku na kule kuweza kuzitafuta hizi chapaa. Si unajua tena hali ya maisha ilivyo, ni lazima tukimbizane kweli kweli ili tuweze kuzipata, kwa sababu tukizikosa ndo mahangaiko yake unayaona. Ehe, vipi wewe ule mpango biashara ulianza na umefikia wapi? Mama anaendeleaje? Umewasiliana nao tena nyumbani?
Ndiyo kaka, nimewasiliana nao na kwa kweli wamefurahi sana. Mama amefungua duka, lakini mwanzoni, si unajua biashara bado haijakuwa vizuri, kwa hiyo anaenda hivyo hivyo mdogo mdogo. Kakangu, mimi nawashukuru sana kwa kuweza kunisaidia wewe, bwana Tony pamoja na Amanda. Kwa kweli mmenifanyia kitu kizuri sana, na hata nikitoka hapa Angalau nitakuwa na kitu ambacho kwa kweli kitakuwa kinanifurahisha.
Usijali mdogo wangu, sisi ni familia moja. Wewe umeshakuwa ndugu yetu kwa sasa. Unapopata changamoto yoyote, tambua kwamba una kaka na una dada, na tumekuongezea na ndugu wengine. Kwa hiyo Imelda, mimi niko kwa ajili yako. Ukiwa na changamoto yoyote ile, hata kama huna pesa, hata kama Amanda amekufokea alafu hujapendezwa, niite mimi, nitakuja kuweza kutatua changamoto. Lakini fanya ima, uje umtembelee kaka yako.
Nafurahi sana kakaangu kuweza kusikia hivyo. Basi karibu mezani ule, unaondokaje bila kula? Najua kwako huko hujapika.
Mdogo wangu, mimi sasa hivi tena nikae hapa nile? Hapana bwana. Namwahi rafiki yangu yule Malia, yuko huko baa ananisubiria. Nilikuwa nimekuja kidogo kuweza kuongea na bwana shemeji pamoja na Amanda, lakini kwa sababu hawapo, mimi wacha nitoke. Mimi nikutakia usiku mwema, ila usisahau kuja nyumbani kuja kuniona.
Yaani mama bwana, mimi sijui una shida gani. Sasa kwa nini umekuja kukaa hapa mwenyewe? Unajua mimi nilikuwa najaribu kukuangalia huko chumbani na sikuoni. Una shida gani mama yangu? Ana, unataka nikae chumbani nilale nina raha gani? Wakati kila ninachokuambia wewe hukifuatilii, unakuwa unafanya mambo yako. Ana, unakuwa unaenda kinyume na mama yako namna ambavyo anavyotaka. Wewe ni mtoto wa namna gani usiyesikia? Kwanza sijisikii kabisa hata kuweza kukaa hapa. Naona mimi nianze tu ile biashara yangu ambayo nilikuwa nafanya mwanzoni, hata kama nitafia huko. Ni bora nifie katika kutafuta pesa zangu, kwa sababu hizi za kwako zitaniua mapema. Sasa mama, hayo ni maneno gani ambayo unaongea? Tulishaongea kaisha. Mimi sikusikilizi kwa jambo gani? Yaani unataka urudie ile biashara yako ya vitumbua ambayo ilitaka kukumaliza? Hiyo si ndio ilikuwa inakufanya unakohoa hata unashindwa kulala? Ndio biashara ambayo unataka kurudia? Mama, hebu nisikilize. Mimi nimeshaachana na masuala ya Tony. Nimeshakubali yaishe na nimekubali kushindwa. Kitu ambacho nilichokitamani nimekikosa. Sasa kwa nini niendelee kukipigania? Hana tatizo, huwa unaongeaga kama mtu ambaye anaelewa kitu ambacho anachokitaka ama anachotaka kukifanya. Lakini nikikupa tu mgongo mwanangu, yani nikikupiga mgongo dakika mbili, umeshabadilika na kuwa mtu mwingine. Sasa nashindwa kuelewa huyu mtoto ni mtoto wa namna gani? Ni bora mimi nikafie tu huko kwenye moto. Kama utaniwasha, unichome, uniunguze, nitakuwa natafuta pesa zangu, lakini sio hizi pesa za manyanyaso. Unamwambia mtoto atulie, hataki kukusikiliza, hataki kutulia. Sasa unafanya nini? Kiukweli mama, mimi sijui una shida gani. Mimi nimeshasema kwamba siwezi kwenda, na hicho ndicho ninachokimaanisha, na hautosikia tena. Hebu amka hapo, twende tukalale bwana. Dada, tena afadhali umerudi, kwa sababu nilikuwa sijui nipike nini na shemeji hayupo nyumbani. Atakuwa kaenda wapi huyu shemeji yako? Au ndo kale kama mwanamke alikokuja nako jana ndiko aliko? Kwa sababu mimi nashindwa kuelewa. Upike? Hapana. Mimi mwenyewe nilikuwa naenda kula hotelini, lakini kwa bahati mbaya kuna kijinamizi ambako kimenzuia mimi kuweza kuingia katika ile hoteli ambayo ina chakula ambacho ninachokipenda. Mdogo wangu, tutaagiza chakula, tukae hapa tule, na huyu akija na kuhakikishia atalala na njaa. Hanijui mimi ni mwanamke wa namna gani. Kiukweli sijui, labda angekuwa amekupatia taarifa wewe. Sasa kama wewe mwenyewe hujui, mimi dada nitajuaje? Dada, kama ameenda kwa huyo mwanamke mwingine, unaona kweli kutakuwa na usalama hapa? Isije siku ikaja ikafika kaja katufukuza, kwa sababu mwisho wa siku hapa ni nyumbani kwake dadangu. Na huko ulikotoka hotelini umefanyaje tena? Usiniambie kwamba umeenda kugombana dadangu, kwa sababu unapenda vita. Sijapata kuona. Unaona mimi kuna mtu anaweza kunipiga kweli? Jinsi ambavyo mimi nilivyo. Mimi mtu mzito bwana. Ngumi yangu moja tu mtu anaenda kulazwa hospitalini. Tuachane na hayo. Kuna kikaragosi mmoja ambaye nilikuwa namweka hapa nyumbani, anafanya kazi za ndani. Sasa amepata kibosile mmoja ambaye ndo mwenye hizo hoteli. Basi anajidai kama mama mwenye nyumba. Anajidai kama yeye sijui ndo anaweza kumiliki kila kitu katika hii dunia. Lakini asijue hao matajiri bwana, anaweza akampiga changalamacho na akamwacha hapo. Dazakala bwana. Sasa unagombana mpaka na mabosi. Haya, tuagize hicho chakula tule tulale, kwa sababu sijui hata huyu shemeji atakuja saa ngapi. Na mimi leo sitokaa macho kuweza kumfungulia. Utamfungulia mume wako mwenyewe. Umfungulie aende wapi? Umfungulie ili iweje? Atakaa hapo nje.
Tena uweke ufunguo kwenye kitasa, ashindwe kabisa kuingia ndani. Muda kama huu alitakiwa kuwa nyumbani. Mtu hana pesa, anahangaika nini? Akikanyaga nyanya za watu huko au akabomoa duka la watu atalipa na nini? Atakaa huko. Asilete ujinga hapa. Ni nyumbani kwake, lakini lazima aishi kwa masharti. Baba Maria, tafadhali naomba unisamehe sana mume wangu. Kiukweli najua hapo awali sikuongea na wewe vizuri. Nimeongea tu kama mama. Nasikitika vile ambavyo Maria anavyoteseka kule gerezani. Natamani kama ningeweza kuweza kumsaidia mwanangu, lakini sina njia ya kuweza kumsaidia mwanangu. Baba Maria, nadhani unanielewa. Lakini sio kwamba mwanamke ambaye sina shukrani. Nashukuru hata kwa hiko kidogo ambacho umeenda kukifanya, Baba Maria. Lakini suala langu ni namna gani tunaweza kumsaidia Maria kuweza kutoka.
Unajua tatizo lako Mama Maria, wewe huwa unawaza kama mtu ambaye asiyefikiria mara mbili. Nasema hivyo kwa maana gani? Yule Raki ni mtu ambaye alitendewa kitendo cha kinyama na binti yako. Ni mtu ambaye amejitolea sana mpaka hapa alipofika. Kiukweli amejikaza. Sote tunajua. Ingekuwa swala hili limetokea kwa upande wa mtoto wako, alafu Raki ndiye ambaye ametenda, wewe mwenyewe ungefanya kitu kibaya sana kwa Raki. Yeye amejitahidi kama binadamu, inabidi tumpe muda na naamini kabisa ataweza kumsaidia. Yule kijana ana moyo mzuri.
Ni kweli Baba Maria, hayo unayoyasema nakubaliana na wewe 100%. Natamani kama hata ningeweza kumwomba yule kijana msamaha akaweza kunisamehe kwa yale ambayo niliyoyasema na niliyokuwa namtendea. Sikumtendea vizuri, sio kwa sababu eti kwa sasa amemsamehe binti yangu, hapana. Lakini hata mimi ndani ya moyo wangu sijisikii amani kabisa. Lakini nina kipi cha kuweza kufanya kwa sasa? Ni kuweza kupigania maisha ya binti yangu aweze kutoka huko gerezani.
Mimi nina imani kila kitu kitakuwa sawa. Tuendelee kumwomba Mungu kwa sababu Maria ana kesi mbili, sio tu ya Raki na ile ya kuweza kutumia silaha kinyume na sheria za nchi, lakini wapi alipoitoa silaha pia ni changamoto. Kwa hiyo tuendelee kuomba Mungu hii kesi iweze kufika mahali ambapo itamsaidia binti yetu kuweza kutoka, kwa sababu anaweza kumsamehe ndio, akapunguziwa miaka, lakini bado atakuwepo gerezani.
Dadangu, inabidi niweze kutafuta mwanasheria na mpango wa kuweza kuongea na Tony aweze kunipatia mwanasheria wa kampuni aweze kumtetea Maria, kwa sababu kiukweli mimi sioni sababu ya kuendelea na kinyongo ama kuendelea kumhukumu Maria. Mimi nimemsamehe Maria, na kama nimemsamehe, maana yake ni kwamba Maria anaweza kuwa huru ama miaka yake ikapungua kuweza kukaa gerezani. Hata kama mimi na yeye hatuwezi kuja kuwa marafiki, ni sawa, lakini sipendezwi na sifurahishwi nikimwona yuko kule gerezani namna alivyo.
Ni sawa kakaangu, mimi nakuelewa. Tayari ulishaishi na yule mwanamke. Hata kama alikuwa mbaya, kuna kipindi ambacho alikuwa mzuri. Na hatupaswi kuweza kubeba mambo ambayo tuliokuwa nayo vinyongo katika maisha yetu, kwa sababu tunafunga sehemu ya kupata mambo mazuri. Kakaangu, mimi nadhani ni jambo sahihi na nadhani Bwana Tony atakusaidia. Bwana Tony ana moyo wa peke yake, atakusaidia na nadhani ataweza kumtetea.
Nashukuru sana kwa wewe kunielewa dada yangu, kwa sababu nilikuwa naona kama vile nikikwambia labda utaniona kama nimechanganyikiwa, lakini kwa kweli kwa hali ya kibinadamu ukimwona mwenzako yuko katika hali kama ile ya matatizo na eneo kama lile, kidogo ubinadamu unakuingia na roho ya huruma inakuingia, kwa sababu ile sio sehemu nzuri ya mtu kuweza kukaa. Jela sio sehemu ambapo unaweza kufurahia hata kama ni adui yako kuweza kuwepo. Kwa hiyo ndo hivyo dadangu. Vipi wewe, maandalizi yanaendaje? Na jana nilikuja nilimkuta Imelda peke yake, nikamkaribisha nyumbani kwangu aje anione.
Jana nilitoka na Bwana Tony, aliamua kunitoa tukapate kula chakula cha jioni. Nilimwambia Imelda tuweze kutoka, lakini Imelda alikataa. Kwa hiyo ilibidi niende mimi na Bwana Tony. Na nafurahi kwa kumkaribisha Imelda. Lakini kakaangu, wewe una mpango gani? Una mpango wa kuishi katika maisha yako wewe peke yako ama unahitaji kutafuta mwenza wako? Lakini mimi sio kwamba nilikuwa nakwambia hivyo kwamba nakupressurize, hapana. Natamani uweze kupata mtu ambaye atakupenda kwa dhati, atakuheshimu na pia Mtaishi vizuri kwa amani na furaha. Unaonaje kuhusiana na Imelda?
Amanda. Imelda? Imelda si mdogo wangu. Nawezaje kuwa na Imelda? Ni kweli ni msichana mrembo, ana utu na upendo. Lakini Imelda? Wewe. Imelda ni mdogo wangu bwana.
Kakaangu, Imelda mdogo wako wakutokea wapi jamani? Mimi huo udogo ni mimi nimewapa. Sasa mi nasema hebu angalia vizuri. Mimi ningetamani Imelda awe wifi yangu. Ni kasichana kazuri, karembo, kenye utu, ana upendo. Hebu angalia hilo kakaangu. Eh? Usiniangushe bwana.
Nikuulize Rehema, hivi utafute mtu wa kukaa naye? Rehema, unajua nimewaza hiki kitu usiku. Baada ya kodi yangu kufika, nikajikuta kwamba yani niko mtupu na ninatakiwa niweze kulipa pesa na pesa kulipa sina. Jamani, nimekaa nimewaza, hivi unaonaje tukatafuta chumba kikubwa eh? Chumba kikubwa ambacho tukaweka vitanda viwili, kukawa na sebule, choo, jiko, tukapata kuishi wawili katika nyumba moja, tukashia gharama za maisha. Jamani, hapa mjini mambo ni magumu. Mimi nikapate kukaa na wewe Imelda? Mtu umeshindikana na mababu na mabibi na mababu yake, nikapate kukaa na wewe kweli, kwa namna ambavyo akili zako zilivyo? Imelda, sote tunajua tabia yako. Unataka uanze kutoa siri zangu, uanze kuzitapakaza huko ofisini, ukute nimeshindia miogo yangu, nimelalia miogo yangu, wewe ukaje ukaanza kusema kwamba nakula miogo kama mbuzi. Wewe tena ninaye kujua cha umbea pepe pepe kila wakati. Unajua nimekusikiliza alafu nikashangaa sana. Kumbe ninavyokujenga na kusimulia hadithi unaniona mimi kama mbea. Rehema, wewe ungekuwa sio mbea ungekaa ukanisikiliza. Maanake wewe ni mbea mwenzangu. Kwa taarifa yako, nilikuwa najaribu tu tuweze kupunguza gharama za maisha, lakini mimi sio mbaya hivyo. Unanikataa? Angalia nisije nikaja nikakaa sehemu nzuri, ukaja ukaanza kunikimbilia. Eh? Tungeweza hata kusevu vipesa. Pesa tunayopata ya mshahara inaishia yani kwenye kulipa kodi, kuvaa, kula, hatuna chochote tunachokisevu. Usinitafute maneno wala kuniwekea maneno mdomoni. We mwenyewe unajijua. Hapana, hapana, kila mtu akae kwake, kila mtu akae kwake, apambane na maisha yake. Ukiona unapokaa maisha magumu, viko vyumba vya bei rahisi, sio lazima ukae mjini. Unaweza kwenda kukaa huko ukapanda daladala na kuja kazini. Mimi nikae na wewe? Ah, nenda kamtafute rafiki yako Ana bwana, ukae naye. Leo uko kwangu, kesho uko kwa Ana. Kama unamsema ama Ana kwangu, na mimi utakuwa unanisema kwa Ana. Yaani sijawahi kuona rafiki mzandiki kama wewe. We ni rafiki mzandiki. Nimekusema kwa Ana. Nikusema kwa Ana kwa sababu gani? Una kitu gani ambacho nitaweza kukusema kwa Ana? Jamani, marafiki kama nyinyi ni bora mpotee kama upepo. Hey, nimejua leo nimesimama upande gani wa urafiki.